Kazi. Sasa ni watu pumzike mara moja.
Tutulie hapa kidogo, sijua kali eti.
Jua ni kali mwanangu.
Umewasha ngapi kwanza?
Oya. Tangu asubuhi yangu nimewasha tano.
Pole sana rafiki yangu. Unatembea sana, uongee na watu. Kwa nini ufanye tano mpaka sasa hivi?
Hamna. Kuna mji pale nimefika, nimetirika kadhaa lakini hamna kitu mwanangu.
Jitahidi kuongea na watu na uwaelezee jinsi bidhaa yako ikoje, wataipenda. Badilisha kitu kimoja tu, ongeza kitu kidogo kwenye kazi yako.
Kwani una ngapi hadi saa hizi?
Nimewasha laini 12.
12.
12. Na sijatembea sana. Watu ni wengi, isipokuwa tunapita bila kuongea nao.
Lakini hisi kama kuzungumzia wateja kuwashawishi siwezi. Mbinu.
Kwa hiyo ninapokuwa nakuita kila siku, mara tukutane nikuombe si namba ya simu unanikatalia, na leo tumekutana. Kwa hiyo vipi sasa nilivyokuambia siku ile?
Vipi kuhusu nini? Kwani tangia ni siku zote ni unahangaika na mtu ambaye ni hakuwazi kwenye akili yako. Hivi hujui kuwa mimi ni mwanafunzi, unataka ukaozee jela?
Mimi naelewa kwamba wewe ni mwanafunzi, lakini mimi ninavyokuwa nakuhitaji wewe mchumba wangu, mimi nakuwa nimejipanga, natengeneza mazingira gani ya kulinda kwamba hili jambo liende sawa.
Sikia nikwambie, nasoma na malengo yangu. Hivi nikuulize swali.
Ongea.
Amna dadako nyumbani ambao hajaolewa ili ukamchezee chezee huyo?
Sasa hapo utakuwa unatoka nje ya mada yetu. Swala lililopo hapa ni mimi na wewe. Wewe huwezi kutoka mahusiano na dada yako.
Mpaka leo ndugu yangu. Umefanya kazi muda gani kwani?
Ana muda mwingi.
Unajua siri ya hii kazi?
Ehe.
Mchawi ni kuongea na watu tu. Kumuelezea mtu bidhaa yako unashindwa.
Bro, huwa natiririka, unajua natiririka lakini hamna kitu.
Sikia nikwambie kitu.
Ehe.
Mimi ninachokifanya, namface mteja, naongea na mteja, namuelezea bidhaa yangu ina ikoje. Hilo tu ndo mchawi. Ukimuelezea mteja bidhaa yako ikoje, lazima atavutiwa nayo.
Umeona hizi laini? Licha kuna picha kabisa hapa sawa bwana, lakini naanza kuweza vifurushi na uzuri wa kazi safi yani, lakini mwanangu, nimepata tano tangu asubuhi saa ngapi?
Ushakutembea na wanafunzi wangapi? Alafu na mimi nitakuwa wangapi?
Sikia nakwambia kitu, mimi sije kutembea na mwanafunzi. Yaani najishangaa tu mapenzi gani hadi nimekufuata wewe hapa. Haujui kwamba nimekupenda kiasi gani hadi nakuja kukwambia hivi.
Kiufupi niache nisome, nimalize masomo yangu, niwasaidie wazazi wangu. Hivyo nahisi utakuwa umenielewa.
Kwa nini hujawahi kuwa na mahusiano au hujawahi kusikia watu wanatembea na mwanafunzi?
Kiufupi yani sijisikii, yani kwanza yani hata sitoi
Hivi wewe, kwa hiyo mimi ninapokuwa natumia nguvu zangu nyingi, natuma marafiki zako, marafiki zangu wakufikishie taarifa kwako. Hivi au haugusi na ujumbe wangu kabisa.
Sikia nikwambie, nina ndoto zangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nikaa ukijua. Sijui unanipenda, yaani sijui unanipenda au unanitamani, hilo mimi kwangu mimi sijui, ila mimi nasoma, nategemewa na wazazi.
Sikiliza, mimi hapa.
Halo. Ah, eh. Ah, sawa, hakuna shida. Eh, niko nyumbani. Aha, sasa hakuna shida. Eh, si upo kijiweni? Ah, hamna shida, hamna shida. Tutaonana kijiweni. Haya, haya. Bwana, wapi bwana?
Eh, baba.
Nakuaje kaka?
Ah, karibu baba.
Safi vipi lakini?
Niambie ndugu yangu.
Fresh.
Ehe.
Mambo yanaenda.
Sasa karibu kae.
Asante.
Na huko toka.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Mke, watoto na weje.
Safi. Wazima kabisa. Naendelea vizuri.
Ah, karibu kae.
Asante, pole na kazi.
Asante bwana, unajua bwana mwaka huu bwana mahindi yamekubali.
Eh. Nimekubali kweli.
Ah, yamekubali mengi mno.
Sema bana.
Eh.
Wewe unaona kwako umefanikiwa kwa kweli.
Ah,
Naona umepata, Mungu amesaidia.
unajua ngoja nikwambie.
Eh.
Unajua kwetu sisi ni watu wa Mwanza.
Watu wa Mwanza.
Na ukiangalia kwetu sisi tumezoea kulima. Sasa wewe nyinyi watu wa huku tuliowakuta mmekaa kinyoronyoro. Hebu angalia kwanza mbegu hiyo.
Mbegu naona yenyewe.
Eh.
Sawa kabisa Ngosha.
Haya, niambie maana nikikuonaga ukichaka kwangu wewe lazima unakuwa na jambo jizuri tu.
Eh. Kabisa Ngosha, vipi lakini?
Sasa sawa.
Naona mwaka huu umefanikiwa mazao.
Ah, unajua huu mwaka bana mazao yamejipa.
Ni kweli.
Unajua yani mahindi yamekubali kama unavyoona.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa sijajua wewe vipi huko kwenye shamba lako.
Aisee, sehemu niliyopata sikufanikiwa aisee. Yaani sehemu ambayo niliyopewa kulima pale, hali haikuwa nzuri. Kwa sikufanikiwa kimazao tofauti na wewe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa mimi tegemea kupata debe 7, debe 8 mpaka 9. Alafu zingine nizipeleke nyumbani, nisafirishe.
Bwana Ngosha, hii mbegu umetolea wapi? Mbona nzuri sana?
Ngoja niwaambie, unajua nyinyi wenyeji wa huku tatizo mkiwa mnapeleka yale mang'ombe kwenye mashamba yenu yanakuwa yanapita pita tu juu, hamyakagui hamfanyi nini. Ndio maana unajua shida ipo kwenye kupalilia. Umeelewa? Shamba ni kupalilia. Ndio maana sasa ukipalilia vyo ovyo ovyo huwezi kupata matunda kama haya. Sasa lakini kuna mtu utaongea naye kwa simu, nimwambie atalipa mbegu.
Nitakupa.
Na sasa hizo zilizo mbegu zitakusaidia sana.
Bwana Ngosha, fanya hivyo bana, nitakushukuru.
Kwa sababu unajua kwa mnatumia mambegu ya kisasa ya kimjini mjini. Haya hizi ndio mbegu, hizi ndio mbegu, hizi ndio mbegu.
Mbegu nzuri sana hii Ngosha.
Umeelewa? Sasa mimi yule atalipa mbegu. Akinipa nitakupatia.
Mimi mwenyewe nitakutegemea huu mwaka. Masuala ya ushauri shauri, maana nimeona hapo umepata mahindi mazuri na safi. Na kutegemea huu mwaka huu mshauri wangu.
Tatizo lako sasa wewe unakuwa yaani huwezi kumiliki shamba, lakini utabidi utawatafute watu kama sisi tukupe elimu ya kulilea shamba lako.
Sasa Ngosha, mahindi bana umepata. Mke vipi?
Unajua wewe ndugu yako. Kwa hiyo sasa hicho ndio habari ambayo umekuja kuniletea huko ulikotoka ama ni nini au?
Hapana. Ngosha, kizuri lazima ushare na mwenzako. Ndio maana nakupa habari hizi. Mke
Sawa, lakini unajua ngoja nikwambie ndugu yangu. Unajua kuoa sio bigiji na kumiliki mwanamke sio mchezo mchezo.
kabisa.
Lakini sawa, nitalifanyia kazi hilo wazo lako.
Fanyie kazi bana wana Ngosha.
Nitalifanyia kazi. Ulikuwa unaelekea wapi? Au ndio ulikuwa umekuja kwa
Ah bana, mimi niko na sehemu nilikuwa naenda, nimepita tu hapa nikupe hali.
sasa subiri nikupe kwanza wali kwanza.
Bwana Ngosha naye.
Nipe baraka nawe wewe. Umekuja kwangu hapa. Umekuja kwangu hapa. Sasa wewe anakujaga ya bombani.
Ngosha naye.
Yatakufa.
Pole pole tu tuweke baraka kwenye nyumba yako.
Eh bwana.
Sasa.
Ah, kunywa taratibu bana ndugu yangu. Vipi unawahi wapi?
Hii glasi nzito.
Kwako haipo hiyo eh. Ushamba tu. Wewe wasukuma sisi ni washamba na wewe. Nikuongeza mengine.
Ah ah.
Na wasimulie na vijana wenzako.
Asante, asante.
Subiri nikusindikize baba.
Ngosha, unajua kukarimia watu. Jamaa huyu.
Haya. Wewe ulikuwa unaenda huku huku.
Wewe unaenda hivyo bila kupanda hapa?
Ah, wewe sija maskini hivyo bwana wewe.
Ah, twende bana.
Unaenda huku huku.
Twende bana hii. Twende.
Mambo vipi?
Oh.
Poa. Ah, samahani bana, mimi naitwa Sali. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Okay, Vera.
Evelyn.
Eve. Ah, nashukuru sana kufahamu. Sorry, nilikuwa na maongezi naye kama dakika 2 hivi kama utojali.
Ni sawa, lakini hakikisha ni dakika 2.
Sawa. Basi usogee hata kivulini, sipata njiani hapo, sogea. Eve. Kwanza samahani kwa kupotezea muda. Unajua mimi bwana, moyo wangu umekupenda. Naomba uwe mchumba wangu.
Niwe mchumba wako.
Yeah.
Ah. Hii inamaanisha niwe mpenzi wako.
Ndio hivyo.
Upo tayari kuwa mpenzi wangu?
Unamaanisha hicho, ndio maana nikusimamisha hapa njiani.
Ah, sawa.
Serious? Oh. Sasa tuokoe muda, maana wewe una vitu hapo nini kutoka sokoni. Naomba kama itawezekana uniachie mawasiliano yako ili baadaye tuweze kuongea na tukutane sehemu gani. Si unajua tena.
Mimi sina simu.
He? Yaani msichana kama unakosa kuwa na simu kwa dunia hii hapa.
Kawaida, ila nipe ahadi wapi tutaonana kisha mimi nitakuja.
Okay. Unapofahamu samaki samaki?
Ndio.
Sasa mimi napenda sana kutulia maeneo yale pale. Naomba kesho kama itawezekana mida ya saa 10 saa 10 hivi jioni tukutane pale basi ili tuweze kuongea ongea, tupange mpango wetu utaenda vipi.
Sawa, mimi